Twenzetu.
Twenzetu. Bana, mambo vipi? Naitwa Clement, pande za Kigoma. Kwa kupitia akaunti yetu ya YouTube itwayo Babu K TZ, leo tumefika pande za Kigoma Lake Tanganyika. Na hapa kwa pembeni yangu niko na bwana kaka ambaye atakueleza dhumuni la yeye kuwepo hapa na atajitambulisha kuwa yeye ni nani na kwa nini yuko hapa. Mambo vipi bro? Bana, unaitwa nani, unatokea wapi? Deba? Okay, kaka yangu, na tunaona umevaa jezi ya timu ya Yanga ya wananchi, na kwa nini uko hapa?
Niko hapa kwa ajili ya kuangalia kabisa mechi kabambe kama
Okay.
nafikiri tumepigana kama vita mechi kabambe
Yalikuwa ni matarajio yako kushinda au ni imetokea kama bahati fulani hivi?
Kwanza tu matarajio yangu nilikuwa najua kabisa Yanga
Kwa nini? Nani mlikuwa unamtegemea zaidi au kumtumainia kwamba lazima atashinda?
hapo Pacome, Aziz Ki, lakini pia hata wengine ambao walikuwa ni washiriki
Okay. Bana, jamaa amebeti kwa watu wengi afu kila mtu kafanya vizuri, sio?
Ya kabisa.
Una neno gani la kuambia wana Kigoma labda la Kiha pia ambalo ungependa walisikie wana Kigoma?
Aisee, wana Kigoma nitakwambia kwa neno la kia hapa. Pigane tu washikane mkono.
Kwa Kiha sasa.
Kwa kia. Tushikane.
Pasha maboko.
Tupashane maboko.
Okay, nimemsaidia ndugu yangu. Bana poa, kwa pembeni hapa naona kuna bwana kaka akiwa amevaa shirt yake safi ya ACT Wazalendo. Bro, mambo vipi? Unaitwa nani, unatokea wapi?
Naitwa Bongo Ali Musa Kisala, natokea pale za
Mr. Bombwe Ali Musa Kisala anatokea pande za Mwandiga akiwa amevaa shirt lake safi la chama cha ACT Wazalendo. Bana, kwa nini uko hapa ndugu yangu?
Kwanza tulikuwa tunasherehekea miaka 10 ya ACT Wazalendo ambayo imefika Kigoma katika viwanja vya Bungu. Pia tumekuja kupongeza tena timu ya soka ya timu yetu ya Mashujaa na Yanga.
Okay. Okay, timu ya Mashujaa imeshindwa leo, lakini pia wewe ni mshabiki wa timu ya Mashujaa. Kwa upande wako ni nini ambacho umeelewa au nini ambacho umetoka na nini leo katika kushindwa kwenu nyie Mashujaa?
Hamna, kwanza timu tuliocheza nayo ni timu kubwa. Ni timu kubwa, Yanga ni timu kubwa sana Afrika. So tumepambana, najua matokeo, najua mpira na kuna kufungwa, kuna draw na kushinda.
Okay.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu mpira umeisha salama, wachezaji wetu tumetoka salama, tumetoka kwenye kiwanja salama.
Neno gani la kuambia pia wana Kigoma ambao ni mashabiki wa timu ya Mashujaa, lakini pia wana Kigoma ambao ni mashabiki wa timu ya Yanga Africa?
Sisi watu wa Mashujaa tunasema tuunge mkono timu yetu ili tuendelee kuendelea katika ligi.
Kigoma jambo. Okay. Bana, kama ulivyoweza kumsikia Mr. Bombwe Ali Kisala alikuwa akikwambia kwamba yeye ni mshabiki wa timu ya Mashujaa, lakini pia timu waliocheza nayo ya Yanga in Africa ni timu ambayo iko na uwezo mkubwa, kwa hiyo chochote yeye alikitarajia kupitia timu yao, si ndio?
Yeah.
Bana, inapendeza sana. Endelea kukaa hapo hapo kwenye YouTube channel iitwayo Babu K TZ ili uwe wa kwanza kujipatia video zetu na mastori ya hapa Kigoma Lake Tanganyika. Inapendeza.